Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Chibu D, Chibu D, Nasibu Junior pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Mm.
Hawa ni watu watatu ambao bwana siku ya jana wameonekana kuzungumziwa sana, na hii ni baada tu ya Diamond kuwa ameondoka kutoka hapa nchini Tanzania kwenda Kenya huko.
Okay. Yep.
Sasa watu wengi kwa kweli walikuwa wanajiuliza Kenya Diamond Platnumz kafuata nini?
Kafata nini?
Wengine wakawa wanatabiri pale na kusema oh, labda inawezekana ikawa ni show.
Mm.
Wengine wakasema labda inawezekana ikawa ni labda video anaenda kushoot, lakini kuna wengine wakasema labda madili yake tu anaenda kusign huko.
Video. Okay. Mm.
So unajua tena wasanii.
Yep. Kweli.
Sasa gumzo zaidi limekuja ni baada ya Diamond kuwa amefika kule Kenya na kuonekana yupo na Nasibu Junior.
Mm.
Na sisi NJ, na sisi tuliweza kuambia before kwamba huyu mwamba kwenda Kenya manake lazima atafika kwa Tanasha, eh?
NJ. Mm. Yeah, of course, kwa sababu
Kwa sababu kule kwao Tanasha bwana, na maana aende kweli arudi, mtoto wake yuko kule, hajamuona, atakuwa na roho mbaya.
aende alafu hajamuona wataanza watasema kwamba baba ampendi mtoto, japokuwa wameonana wiki iliyopita walikuwa wote wamshinda wote siku kadhaa, karibia wiki nzima, lakini pia kwenda kufika kule, unajua huku na mwanangu, alafu kafika tu na kucheki, alafu karudi, yani usifike kule, alafu ikajulikana Diamond alikuwa, yani sio kwamba ikajulikana, inajulikana toka ameanza safari kwamba anaenda Nairobi au anaenda Kenya, kwa hiyo asifike nyumbani, watasema huyu jamaa hamuelewi mtoto wake.
Hamuelewi mtoto wake, au sio?
Mm, kabisa.
Kwa stori zingine tena zingeibuka hapo.
Yeah, kweli.
Lakini stori hizi bwana zinazidi tena kuibuka. Yaani stori zingine pia zimeibuka baada ya huyu jamaa kuonekana yuko na Nasibu Junior.
Mm. Okay.
Shabiki mmoja Together anasema bwana, tuliwaambia Diamond itakuwa ameenda kutoa mahali bwana.
Mm. Kwenda kutoa mahali. Mm. Huenda.
Yaani kila mmoja anasema lake.
Kila mtu anaongea la kwake of course. Lakini hatujajua kwa sababu ukiangalia muda ambao Diamond ameenda kule na kurudi muda mfupi sana, kwa sababu alienda na kurudi jana hiyo hiyo.
Muda mfupi sana Maana kweli hata ukweni huko kweli, hata check tu Diamond alipokuwa ameenda amevaa
Umeona? Alivyokuwa amevaa zile nguo. So unajua tunajua kwamba siku zote akienda kuonana na watu wakubwa, viongozi wa nini, waga na anavaa suti ya suti hizo kidogo ni nguo za heshima.
anavaa kanzu au suti? Kanzu suti.
Lakini ukiangalia Rom Jones alivyokuwa amevaa, msindikizaji alivyokuwa amevaa na wakina Moze Lukamba,
Watu wakasema kwamba si Sallam SK alitangulia kule kwenda kuweka mambo sawa.
kwa hiyo mnakuweka mambo sawa.
Ameenda kuongea na wazee.
Huenda lakini huenda lakini sasa unacheki Mondi tena, unajua Mondi bwana hata sija angeenda na zile nguo zilizotoka nazo Bongo, akafika moja, sasa alipofika akabadilisha tena akavaa zile, unaona zile nguo zile.
Sisi ni nani tubishe? Hapo pia watu wakasemaje?
Mm.
Jamani, yani watu wana show off.
Mm.
Yani mtu amepanda pipa lakini anafika amebadilisha nguo.
Mm.
Sasa msanii lazima ulinde brand yako.
Ya, yule si msanii. Eh? Yaani yeye manake tofauti.
Uonekane kutwa nzima na nguo moja.
Yaani siku nzima yani inatakiwa unabadilisha. Eh? Kwa hiyo unakuta unabadilisha hata mara 4 kwa mara 5. Ukijisikia tu yani ule unaingia na kutoka, nivue nguo unabadilisha.
Na uhakikisha urudi nguo ambayo tushawahi kukuona nayo.
Urudi nguo. Ya, kwa hiyo unatakiwa uvae nguo ya kitofauti, ni hatari. Usanii ni changamoto sana. Kwa hiyo mimi kwenye swala la kutoa mahali linakuwa na kigugumizi fulani hivi kwamba mimi kutoa mahali, yani mimi sababu kubwa mimi nakuwa na kigugumizi ni muonekano wa zile nguo. Unajua zile nguo yani au zikaenda kwa baba mkwe, kwa mama mkwe hivyo, yani watasema kijana vipi?
Okay.
Mbona na Mondi mwenyewe hawezi kwanza. Sasa Mondi anajijua.
Hawezi ya.
Anajijua kwa sababu huwa ni mtu fulani kila sehemu
Akienda kuonana na wazee, aga anaonekana vipi?
kila sehemu waga ana nguo zake kwamba nikienda sehemu fulani nitakiwa nivae hivi.
Kwa hiyo huyu jamaa atakuwa ameenda kusaini madili kule.
Huko alikuwa ameenda labda kwenye michongo ya mikataba. So unajua nimeona na mshikaji kama kavaa t-shirt imeandikwa si ni nini, beti wa nini nini, si ni Kenya huko. Nahisi labda inaweza kuwa ni madili. Huenda.
Si unajua tena wasanii wakubwa hao ndugu yangu, madili yake yanawafuata wenyewe.
Mm. Ya, alafu Sallam SK si unajua ndo mzee mwenyewe wa madili, mzee wa connection.
Mzee wa hela.
Na ukimwona yuko kule basi ujue connection zilikuwa zinafanyika.
Kweli.
Kwa hiyo mimi naamini inawezekana ni madili au huenda kupeleka muda kuongea mambo yake yeye na Tanasha.
Diamond inaonekana anampenda sana Nasibu Junior.
Yeah, of course, yani ana furaha sana yani unajua ile furaha kwamba tunaweza kuona kusema Diamond anampenda NJ na Tiffah. Yaani kwa jinsi ukiona Tiffah na akiwa na Nillan anampenda sana mtoto wake wa kike. Na japo anasema kwamba yeye pia mtoto wa kike anampenda pia babake.
Kwa upendo. Kwa sababu ni mtoto wake wa kwanza.
Mtoto wake wa kwanza wa kike amekaa naye muda mrefu, baba mtoto naye anampenda baba, anapenda onane, yani ndio maana anasema kwamba hadi inafikia hatua Kipindi kile aweza kulala na mamake, anakuja anataka tu wakalale wote chumba kimoja.
Alafu amekaa naye muda mrefu. Kwa hiyo NJ bwana anaonekana anapendwa sana. Ni tofauti na Nillan eh?
Ni tofauti nao wengine wa kiume.
Wanapendwa, lakini
wanapendwa lakini zaidi sasa hivi Ya, kwa sababu unaona kabisa mtu Mondi ana furaha yani, unajua ile furaha yani, huyu mshikaji da anamuelewa sana mtoto wake.
haufiki kwa nani, kwa yule.
Of course anampenda, wote wanapendwa. Kuna wengine wanachukulia kama vile point ya kwanza kuongelea kwamba tushakwambia Diamond yeye ana akili sana. Watasikia Dylan sio mtoto wake, Nillan sio mtoto wake. Hapana, wote ni watoto wake. Sema kwenye familia, na mimi naona hivyo hawana watoto, kwa sababu mimi naamini kabisa hata watoto 10, watu ambao tumezaliwa kwenye familia za watu wengi, unaona kabisa kwamba hivi mbona mimi kama vile mshua nielewelewi yani, lakini ukicheka na mshua na kama mnafanana kabisa, alafu unaona kama vile yani yeye anakuwa yuko mbali na wewe, kama mchongo mzee anamuita mtu mwingine, njoo twende nisindikize huku, twende, mbona mimi anichukuagi mzee au mimi mbona nielewi? Unakuta hata Maza pia, Maza anakuwa ni mkali kwako, sema mbona mimi mama kama vile mkali kwangu, lakini yani ni hivyo, huwezi kwa watoto, una watoto 10 afu wote kwa unawapenda, lakini kuna mwingine si mtoto nampenda sana huyu, unajua zile kulingana na kila mtu na historia yake. Bana huyu hapa nampenda kwa sababu hivi na hivi, ni kipindi mzaa alifanya kile hiki kipindi hivyo yani.
Kwa Diamond unakuta anampenda sana kutokana na anafanana naye.
Kwa sababu ya ufanano, ndio maana hata mwenyewe akisema kwamba mimi nafanana sana na mzee Nyange. Mzee Nyange anafanana sana na Nasibu, anafanana sana na NJ sana. Yaani NJ ukimuona unavyomuona hivyo na mzee wangu Nyange wanafanana sana. Unaona, kwa hiyo ndio sababu ndio za kumfanya azidi kumpenda pia. Wanafanana afu wanafanana na mzee wake.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini na endelea kuenjoy hapo na video ambazo Diamond bwana aliweza kuziweka kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa na NJ.
Oh. Yeah. Did you have a good time? Huh? Why are you taking it off? Come on. You go home? You go to Tanzania? Yeah. You get this baby? Eh? Come here.